Bwana mwanasayansi.
Oya.
Bwana mwanasayansi, nataka uniambie bwana, kitu gani kimekuvutia wewe ufanye kazi na mwanangu Kimudi? Au sio bwana? Au ufanye kazi na mwanangu K2? Kitu gani ambacho kimekufanya?
Kitu kilichonifanya mpaka ni kwanza ni kujuana na Kimudi. Yaani kitu kilichonifanya kujuana na Kimudi, yani uimbaji wake tu. Yani uimbaji wake umenivutia.
Unasikitika?
Kutana yani hata nikihadisia ni story ndefu sana.
Tupe bwana kidogo bwana. Kumbukumbu hata kidogo bwana. Au unataka kutoa chozi? Bwana Yesu ataka ajue bwana story ndefu ya Kimudi, ya Kimudi. Umekutana naye vipi? Hebu tuambie bwana.
Kimudi siku ya kwanza nimekutana naye siku ya ligi.
Ligi ya vipi, yani ya mpira au?
Ligi. Yaani ligi ya mpira Chandimu.
Ndio.
Baada ya kukutana nini, mimi niko zangu ghetto. Napiga piga nini singeli zangu nini.
Ndio.
Kidogo ndo ile akaingia.
Ndio.
Kufanya nini kujuana juana, mwisho wa siku ndo kama hivi sasa hivi tunafanya kazi.
Bwana umetuficha hapo. Ndugu yangu, katuficha huyo. Kuna kitu katuficha. Haiwezekani mtu kastuka kainama chini hapo anatuambia eti sio kidogo. Ah, sio kweli bwana.
Ah, hiyo ni siri ya kambi hiyo.
Siri ya kambi.
Hiyo ni siri ya kambi.
Eti kweli eti ndugu yangu DSA. Bwana hii ni DS Online bwana, au sio bwana? Kaa tayari afu kaa vizuri. Bwana cheki episode namba 2 hapo ya Kimudi. Bwana utasikia magoma yake mapya, goma yake ipi jipya, kipi kimeendelea vipi, kuwa tayari afu kuwa teke au vipi ndugu yangu? Tuendelee na mastori. Bwana ya Mdisax Classic yani hapa, au sio bwana? Niko na Kimudi, niko na K2, DJ mzee wa mabalaa au vipi bwana? Ukisema K2, ukisema Kimudi watu wanamuogopa. Nyuma yangu kuna mwanasayansi OG DJ Malota, kaa pembeni.
OG.
Tuache watoto wapite bwana. Watu na matalenti yao bwana, au vipi? Malota kaa pembeni, kaa pembeni ndugu yangu. Sasa bwana, nikasikia kitu kimoja ndugu yangu.
Eh.
Una ngoma yako ya uboni ile ndugu yangu. Wewe bwana ndugu yangu wewe uogopi wewe BASATA wewe.
Ah, hamna uboni ile. Uboni kama uboni kuna watoto fulani hivi yani chini ya kapeti si unajua. Yani kujifanya leo ananipima pima nini. Nikaamua ile natolea hilo kwanza uboni. Ila kuna ngoma ambayo mpya inakuja sasa hivi.
Bwana.
Hiyo inaitwa Mtoto wa Shehe hiyo.
Mtoto wa shehe. Umesikia mtoto wa shehe? Mimi sina maneno. Mimi nataka amalize kwanza maneno yake anayoongea bwana mtoto wa shehe Kasoni. Tuambie.
Ya, hiyo ngoma hiyo hiyo Mtoto wa Shehe. Yaani kwamba mtoto wa shehe mwenyewe nilivyokulia kulia, si unajua babangu mimi shehe.
Ndio.
Ya, nilivyokulia kulia nini kwa hapo ni ile mtoto wa shehe yani ndio jina, yani jina la nyimbo yangu mpya. Kwa wakae tayari. Ya.
Amegongesha nani hiyo ngoma?
Hiyo Mtoto wa Shehe. Mtoto wa Shehe kwanza akagongesha huu hapa K2.
K2. Ndio.
Afu Mtoto wa Shehe imerekodiwa kwa Kisesa pale.
Kisesa on the touch si.
Natali Music, Fontachi.
Bwana.
Ya.
Maana sasa hajatia hata kidogo kidogo.
Ah, mwanasayansi mwanangu hapo wenyewe kuna ngoma studio hapo yani ile tumeiweka kwanza mkoba, hiyo tuna shoot hiyo chideo.
Nimeiweka pending kidogo. Chideo. Bwana. Umesikia kwanza hiyo inavyopigwa kiki kwanza mtoto wa shehe.
Ya.
Bwana Wana DS Online bwana kaa tayari kwa hiyo ngoma ya mtoto wa shehe au sio bwana?
Mtoto wa Shehe.
Akina MC Zua, akina Malika X2, akina PK, akina Kideno, akina Manifongo. Bwana suni tu tutaiachia hiyo ngoma mtoto wa shehe au vipi wapenzi wote wa Singeli? Bwana mimi sina maneno mengi sana, ila mimi nataka wazungumze kipi na watoto wa kike. Uke tu bwana, mimi bwana uke tu na makesi naye mengi sana bwana. Nimesikia na mabara senge na nimesikia bwana alikuwa analelewa vipi K2 bwana K2 bwana K2 bwana nimesikia bwana una mke bwana.
Eh. Ah, sio kweli bwana, mimi bado sijaoa bwana.
Sio kweli? Hujaoa baba?
Amini ya bado.
Sio kweli bwana.
Bado kwanza, si unajua kwenda mazingira mchumba.
Ila una mchumba.
Mchumba yupo baridi.
Mchumba, mbona ina mazingira unataka kumtaja nini mchumba wetu?
Ah, mchumba yupo baridi. Sema katika mazingira ya kuoa bado, si unajua lazima ujipange nini moja na mbili. Lakini katika mazingira mchumba yupo baridi.
Na nimesikia ndugu yangu wewe unajimama ndugu yangu kweli?
Au wanasinzia?
Hamna, mimi sina jimama bwana.
Ah, kweli bwana.
Hamna.
Nasikia Kimudi bwana kuna ngoma zake zinauboni umemjimbia mama bwana.
Hamna bwana, hapo baba upendo hapo.
Ah, kweli.
Baba upendo. Mwanasayansi.
Kweli kweli.
Yeah.
Okay. Sasa ndugu yangu nataka nisikie malengo yako baada ya miezi kadhaa kwa sababu hii corona imeisha na sasa hivi shows zinakaribia kuja, au sio bwana? Tunataka tutarajie vitu vikubwa sana, ila mimi nataka utie kwanza hapa nia na sababu, yani kuna vitu fulani ambavyo baada ya miezi 4 au 6 tuvitarajie kuviona.
Yeah.
Eh bwana, matarajio yako ni nini baada ya miezi kama 6 au mingapi?
Yaani matarajio yangu ni yani kufanya mziki mzuri. Mziki wangu ufike mbali, si unajua.
Video hizi
Yani nena ile, yani nibadilike kutoka kwamba nilikuwa underground, sasa ile na kuwa kidogo superstar, unajua.
ndio.
Jina lipo ila ile ndo kidogo tunapambana.
Muda mwingine mnakuwa hamna nidhamu, au sio bwana? Kama Baba Manifongo alivyokuwa amezinguana na Cisco Kiduku, vitu kama hivyo hapo, au sio bwana? Nilisikia katikati hapa alizinguana, ila kuna vitu fulani ambavyo vinatokea ila vinasababishwa na MC. Sijajua kama tabia za nidhamu ndugu yangu kama unazo au vipi, au hizo issue unazo, kwa sababu wasanii MC bwana ndugu yangu, au hauna
Nidhamu ipo.
nidhamu? Ipo,
Nidhamu ipo. Yaani katika hata kama tunafanya kazi, si unajua. Kuna kuheshimiana, si unajua. Kwamba huyu mkubwa analetewa heshima yake, huyu mdogo analetewa heshima yake, upo hivi analetewa heshima yake. Nidhamu ipo.
nidhamu ipo.
Na ndio maana nafanya mziki mzuri mpaka sasa.
Oh. Okay. Je, K2 naye, hebu msemeni nidhamu ya ndugu yangu.
Ah, mimi mwanangu namkubali, si unajua tukiwa katika mazingira matizi, nidhamu ipo. Yaani kila tunapoenda, si unajua, yani tuko kibampani daily, si unajua kama kawaida.
Ndio. Mazoezi daily. Mazoezi kama kawaida. Kweli?
Kweli ndio maana mpaka leo nipo naye, si unajua yeah.
Ah, okay. Matarajio yako wewe baada ya miezi 6 au 10 ni kufanya nini?
Da, sio miezi, yani kwa kifupi, yani mwaka huu kabla hujaisha brand lazima ipande.
Chupa nini?
Kama kawaida vinanda mpaka walale.
Video kama zote.
Nakwambia so.
Eh bwana. Mimi sitaki kuongea sana. Hebu twende kwanza kidogo. Bwana mimi nataka nijue kitu kimoja kuhusu nidhamu ya ndugu zangu, kwa sababu ndugu zangu wanajitetea sana, wanasema wana nidhamu. Alafu tunajua asilimia nyingi sana kuna watu ambao wanaharibu singeli kutokana na nidhamu zao mbovu. Umeona bwana, inakuwa inasababisha hata wasanii wengine wa singeli inakuwa inawakosti kwa muda mwingine, au sio bwana?
Yeah.
Je, unazungumzaje wewe kuhusu nidhamu ya ndugu zangu?
Da, hawa ndugu zangu nidhamu ipo.
Nidhamu ipo kweli?
Tunapokaa nini tunaheshimiana, mambo mengine nini
Hata kwenye show kwamba akienda sio watu wa vurugu vurugu nini, eti kwamba sehemu yoyote wao wanapiga vizuri na watu wengine wanakubali kabisa wenzao.
hamna, ni watu wa nidhamu. Fresh tu wanaelewa. Yeah.
Hebu nataka uniambie show yao moja inaweza kafika kama laki ngapi au milioni ngapi ndugu yangu?
Da.
Swali gumu.
Hiyo ni kwa meneja, ni meneja Matibenda hiyo.
Da.
Ndugu
Hiyo ni kwa meneja Matibenda, hiyo ndo anahusika na mambo hayo.
tuambie bwana milioni ngapi? Ndugu yangu bwana, nasikia kuna milioni 2 bwana kwenye show moja bwana singeli bwana.
Hiyo ni kwa niaba ya Baba Rukia, yani professional player Matibenda.
Mighty Benda. Eh bwana huyu jamaa alipo hela nyingi huyo. Mighty Benda manager. Unaona kuona. Tuambie bwana, hebu show yako ya mwisho ulikuwa umelipwa bei gani, milioni ngapi ndugu yangu?
Show yangu ya mwisho ilikuwa Sipaki pale. Kulikuwa na party fulani hivi, unajua. Ile show tu walipoza. Walipoza tu tukafanya.
Isili ya kambi.
Hiyo ni siri ya kambi.
Eh bwana, hiyo show zao bwana, kama unataka nao bwana, mimi sitaki kutaja hela zao. Ila wameshasema bwana, ukitaka show wapigie simu zao hapa, namba zao wataziacha, taziandika, zeni watakutajia bei. Usikimbie bei kwa sababu najua jamani mtu mkubwa huyo. Utajua 400,000, 10,000 ngapi nini? Bwana usikimbie ndugu yangu. Hebu tuenzetu kwa Kimudi. Sasa Kimudi ndugu yangu. Nilikuwa nataka nijue sababu una meneja au hauna meneja ndugu yangu?
Yani kuna mtu nyuma yangu ambaye ananisimamia yani kwa kila kitu.
Aitwa nani huyo?
Huwa kumuita professional player Matibenda.
Mati Matibenda. Anakaa wapi Matibenda?
Huyo anakaa maeneo ya Mabibo hapo.
Mabibo ipi hiyo?
Mabibo hii wanapahitaji hapa geti namba 3.
Ah, Matibenda.
Matibenda professional player. Yaani lazima umalizie hivyo.
Matibenda ndugu yangu huyo bwana. Eh bwana, Matibenda. The success wa Mabibo bwana ongea au vipi ndugu yangu? Saluti sana, tunakushukuru sana, yani tunakukubali sana, endelea na moyo huo huo. Hata siku nyingine bwana. Yani siwezi kusema maneno mengi, lakini respect sana kwa kaka mkubwa kama yeye una support muziki wa Singeli, na nashukuru Mungu kwamba kazi zinaenda na vitu kama hivyo hapo. Eh bwana, Matibenda, salute sana. Yani salute sana na kuona na kuona na kuona kila upande ndugu yangu. Hivyo bwana, twende kwa mwanangu kwa K2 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 Mnyamwezi K2 kama K2. Eh bwana, nasikia kuna ngoma moja hivi ilikuwa ya uboni sio ile ulimgongeshea ndugu yangu hapa, ilikuwa shida sana kuelewa. Kila ukimwambia bwana rekodi hivi bwana anaenda kushoto. Kila ukifanya vipi mpaka nusu kugombana. Tatizo lilikuwa nini?
Da. Kutokana na hiyo ngoma unajua yeye kazi yake kuandika, si unajua na jinsi ya melody nini, kila kitu anafanya yeye, labda vitu vidogo vidogo tu ndo katika kuelekezana, bwana hapa fanya hivi, hapa usifanye hivi, si unajua ili tutoe msumari ambao uliokuwa umenyooka ili watu wauelewe.
Ndio. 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 Bwana, umesikia sababu yake ilikuwa nini? Ndugu yangu hivi niambie kwenye kurekodi ndugu yangu. K2 hakusumbui vitu?
Kwenye kurekodi anisumbui.
Kweli?
Anisumbui. Kwa sababu pale napoingia pale nakuwa na yani akili imetulia.
Kweli? Kweli?
Sina ya hivyo hivyo.
Kweli?
Kweli.
Kweli? Ukamficha malazi hapa sasa kaumbuka.
Hamna.
Eh?
Ya ipo hivyo.
Okay. Hivi tutarajie kwamba utakuja kufanya na nani ngoma inayokuja? Msanii gani yani?
Msanii gani?
Ambaye unaweza ukaja naye kufanya naye ngoma?
Msanii ambaye naweza nikafanya naye ngoma ni Mofani MC Zo.
Mofan. MC Zo.
Blaza kidogo yule naweza nikafanya naye ngoma ile.
Kitu gani ambacho kimekuvutia wewe ufanye naye ngoma?
Uimbaji wake na ana melody fulani hivi tofauti yani.
Pengine hivi ni msanii gani ambaye anakufanya wewe uimbe naye hata siku nyingine ukikutana naye bwana mwambie bla mimi nataka niimbe naye Singeli, au msanii gani ambao unamkubali sana Singeli?
Msanii nayemkubali ndio huyo tu. Yaani hao wengine wote MC Labda kidogo blaza pale Madoni.
MC Zo. Namba 2, nitajie namba 2. Madoni.
Ya.
Madoni mtu wa mabaya.
Madoni babu wa mababu. Ya.
Madoni babu wa mababu. Eh bwana, saluti sana bwana. Ila mimi sitaki kuongea sana kwa sababu naona kama nakupendelea vile. Tangia mwanzo nakutaja Madoni. Madoni una nini ndugu yangu? Babu wa mababu. Eh bwana, saluti sana. Eh bwana, tunataka utuambie kwamba social media unapatikana kwa namba gani, kwa jina gani, YouTube unapatikana kwa jina gani, mradi watu wanakurahisi kukupata.
YouTube unajulikana kwa jina la Kimudi MC. Facebook nayo kwa jina la hivyo hivyo Kimudi MC. WhatsApp namba 0621 933108.
Na maisha hiyo ndo namba ya show, na kwa mtu yote akiweza kukupigia anakupata.
Yani hiyo ndio namba ya kazi.
Oh, okay. Na mwanangu K2 kama K2. Eh bwana, K2 kama K2.
Yeah. Yeah.
Tunaweza kukupata kwa jina gani, labda social media, labda Facebook, Instagram au jina lingine, au na namba yako ambayo mtu yoyote akikutaka akucheki.
Mimi FB natumia jina hilo hilo la K2 Vinanda.
Ndio.
Pia katika akaunti yangu ya YouTube jina hilo hilo K2 Vinanda, Instagram K2 Vinanda.
K2 Vinanda.
Yeah, na upande wa WhatsApp namba nayotumia 0712 11 0736.
Ndio.
Yeah.
Irudie tena, irudie tena.
0712 11 0736.
Ndio.
Yeah.
Okay. Na mwanangu mwana sayansi, Sudo Mliso wa Malota. Tuambie jina gani ambalo unaweza kukupata kupitia social media hizo zote, labda Facebook, Instagram, unaweza kupata kwa jina gani?
Kama Facebook yani kwa kunipata mimi Fidelis Mwanasayansi OG.
Ya.
Yeah.
Unaweza
Instagram nayo utanipata kwa jina hilo hilo Fidelis Mwanasayansi OG.
Fidelis mwana sayansi. Ya.
Yeah.
Okay, namba ya simu.
Namba zangu 0718742197.
Irudie tena ndugu yangu.
0718742197.
Na Okay, best sana ndugu zangu.
Yeah.
Ila bwana mimi nilikuwa nataka namba ndugu yangu nitajie hiyo, yani ukipigiwa simu unampata Kimudi. Yani hiyo bwana Kimudi ni yeye. Au ukipigia hiyo unampata Mati Benda.
Namba ambayo utanipata mimi ya show ni 0621 93 31 08.
Ya show. Rudie tena ndugu yangu.
0621 93 31 08.
Ndio. Bwana hiyo namba yani naomba uiandike kwa pembeni zeni, tutaiandika kwa chini hapa ili iwe rahisi wewe kuinakili, kuiandika, kuisave. Tutaiandika kwa pembeni hapa zeni, tutaandika kwa chini kabisa kwenye kipindi chetu hii, kwenye video yetu kwenye YouTube tutaandika namba yake, zeni tutaandika na kila sehemu ambayo tutakayopost kazi yake. Bwana, mimi kwa jina naitwa Disax Classic Damian, nataka awage ndugu yetu kwa vitu kadhaa kadhaa hivi, maneno ya kikazana, maneno tamu tamu, wanasema vina mimi siongee bwana sana, nataka utuage kwanza kwa vitu kadhaa.
Kwa vitu kadhaa.
Tuage kwa tupige kidogo hela kidogo.
Maneno navochezesha kama nimeshika padi, ukinipiga ngumi nazikwepa bila gadi, nimepaliwa vesi, oya nipeni maji niyameze nibeue, alafu inakuwa gudi. Mi napocheza mimi wao hawasogei, ndo maana nataka ngazi muni nipande bei, kifano na maziwa afu nataka chai, mistari ingelipiwa ngedaiwa TRA. Kwetu hawafiki mimi nafika hadi kwao, kwetu hawafiki mimi nafika hadi kwao, kakupanda gorofa afu anataka mazao, wakisikia sauti ujue baba yao, wanavofagilia sasa au dada zao, utasikia usiwachane wahurumie kaka zetu, niwahurumie kwani mie Bwana Yesu.
Bwana bwana bwana. Mimi nishakwambia tangia mwanzo huyu na watoto wa kike bwana huyu. Bwana huyu na watoto wa kike bwana, mimi bwana huyu ana mke bwana. Bwana, oye jamani, huyu ana mke bwana. Mimi sitaki bwana watoto wa kike bwana, mfuatilie bwana, mwenye mali yetu bwana, si Ashura, si nani huyo. Take care bwana ndugu zangu. Bwana, kwa jina naitwa Disax Classic Damian, tulikuwa na Kimudi MC, bwana, tulikuwa na K2 producer, au sio bwana, tuko na Fidelis mwanasayansi OG. Bwana, saluti sana. Ila nataka nikuoneshe kwamba K2 akiwa kwenye mtambo anapiga vipi, then nataka nikuoneshe kwamba MC Kimudi akiwa anapigiwa vinanda na mwanangu K2 au mwanasayansi anapiga vipi. Bwana, usikose hiyo video kuiangalia jinsi wanavyopiga mambo yao. Zeni subscribe katika kitufe chetu pendwa bwana, kwa hapo chini hivi kimeandikwa DS Online, subscribe, then tia comment yako, then kama utakuwa una kazi nyingine bwana, na tuhusu sisi DS Online bwana, usikose kuja. Bwana, nasemaje? Mimi ndo Disax, rais wa Mabibo. Bwana, check now, subscribe. Narudia tena subscribe. Bwana, usikose hiyo baba. Salute.